Zungumza tu sasa hivi nimepata taarifa zaidi ya bilioni 1 dola zimeshikwa airport. Nasema uongo? Zilikuwa zinaingizwa Tanzania na hujui zilikuwa zinaenda wapi. Ni kwa sababu Tanzania pameshaonekana ni kichaka cha fedha za kigeni, na inawezekana ikawa hata money laundering inaweza ikawa inafanyika. Napenda kurudia tena kwa mabenki na kampuni zote za simu zinazotaka kufanya biashara Tanzania zihakikishe zinajiunga na mfumo huo kabla ya mwaka huu kuisha. Kwa kampuni za simu au benki itakayoshindwa kutekeleza agizo hili, taratibu husika zifanyike, ikiwezekana makampuni au benki hizo zifungiwe kufanya kazi nchini. Najua umoja wa UWT wamenisikia wana CCM wenzangu. Sambamba na hayo, kama mnavyokumbuka, mwezi Juni mwaka huu nilikuwa pale Kijitonyama kuzindua kituo cha data na mfumo wa ukusanyaji mapato kwa njia ya kielektroniki. Niliagiza benki zijiunge na mfumo huo kwa kukusanya mapato ya njia ya electronics. Sifahamu kama CRDB mmeshajiunga. Na nakumbuka kamishna wa TRA aliahidi kuwa hadi mwezi Disemba makampuni yote ya benki na simu yatakuwa yamejiunga. Lakini hilo hilo pia kwa BOT, mtanisamea ndugu zangu, naona niyaseme tu haya. Unajua saa nyingine ukiwa na nyongo humu, angalau niipunguze hii nyongo hapa hapa kwenye sekta ya benki. Wenzetu wa BOT watusaidie katika mabenki ambayo hayafanyi vizuri, wasisite kuyafunga. Iwe benki ya wanaume, iwe benki ya wanawake, iwe benki ya serikali na share 100%, msijali. Business haina siasa. Business ni business. Na mimi nataka kwa wakati wangu tuache haya mambo tuliyozoeana ya kubebana bebana. Benki inataka kufilisika, mnaomba fedha kutoka hazina na zinapelekwa kule kwenda kusaidia. Hilo hapana. Nataka fedha tulizonazo ziende zikahudumie wananchi kwa kutoa huduma zilizopo, sio kubeba benki ambazo zimeshindwa kujiendesha zenyewe. Na ndiyo maana nawapongeza CRDB, hatujawapa mkopo wa kubeba beba hivyo kama mabenki mengine yanavyojaribu kubebewa ambayo hayawezi kufanya hivyo. Asiyeshindwa kushindana afe potelea mbali. Nafuu tubaki hata na benki 5 ambazo zinafanya kazi vizuri kuliko kuwa na mabenki ya kuwabeba beba for political reasons. Hivi sasa tupo katikati ya mwezi Disemba, lakini kwa taarifa nilizonazo ni benki chache tu ndizo tayari zimejiunga na mfumo huu. Benki nyingi pamoja na baadhi ya makampuni ya simu bado hazijajiunga na mfumo huu. Lakini pia Benki Kuu, muanze kusimamia vizuri hizi benki mnazozifungua hapa. Mliwahi kufungua benki moja ambayo ilionekana makao makuu yake yako Tanzania, lakini fedha zilizokuwa zimewekwa Tanzania ni less than 10%. Zile zingine zilikuwa zimewekwa kwenye nchi ambapo kuna mambo ya ajabu ajabu yanafanyika. Na mlifungua, mlikuwepo wasomi wa BOT, kuna PhD zaidi ya 14, kuna 17 anazungumza dokta pale, lakini mkaruhusu mambo ya kipumbavu na ya kishenzi kufanyika mpaka ile benki ilipofungiwa Marekani, na wao ndio wakatambua kwamba hii benki ni ya ajabu. Sasa vitu kama hivi vinatia aibu, na ndio maana natumia maneno makali ya kipumbavu na kishenzi ili kusudi ya wapate vizuri. Nikizungumza maneno ya kisiasa siasa hawatayapata vizuri, wapate maneno ambayo hawakuyazoea kuyapata ili kusudi wajifunze. Kila benki inayokuja kusajiliwa hapa ni lazima muifanizie assessment ya kutosha, ili asije tu mabenki kwa ajili ya kufanya business za treasury bills na serikali, yawe mabenki ambayo yako serious kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania kama ilivyo benki ya CRDB ambapo leo nimekubali kuja kufungua hapa.
Ni lazima tujue business zinavyofanya kazi, na huo ndio utaratibu wa nchi zingine zote duniani zilizoendelea. Sisi hatuwezi tukakwepa. Ninyi mmeshajiunga? Ah, safi sana, ninyi hongera sana. Sasa kwa vile CRDB imeshajiunga na leo naifungulia tawi hapa, ole wao mabenki mengine, utashindwa kitu gani? Nilikuwa nazungumza kwa wasiwasi kwamba hata labda hata CRDB nayo imo. Sasa kama imeshajiunga, mdili na hao wengine haraka haraka. CRDB oye! CRDB oye! Jambo la mwisho ambalo ningependa kulisema ni kutoa wito kwa Watanzania wote kutumia huduma za kibenki, hususani kwa kufungua akaunti za benki. Mbali na usalama, inasaidia mtu kupanga matumizi yake vizuri na unakuwa huwezi kutumia fedha ovyo. Nitoe wito kwa wananchi wa Dodoma, watani zangu, mfungue nanyi muwe na utamaduni wa kuweka fedha zenu, hata zile mnazoombaomba, watani zangu, muwe mnaziweka kwenye matawi haya, zitazaa. Na najua watani zangu Wagogo ni watani zangu, kwa hiyo ni lazima nitoe wito huu ili wasaidie, kwa sababu wengi ni wafugaji wa ng'ombe na nina uhakika wakitumia nafasi hii ya benki itasaidia. Lakini benki, imarisheni mifumo yenu ya usalama ili kuhakikisha vitendo vya wizi kwa njia ya mtandao na kuwafukuza hata haraka baadhi ya watumishi wenu ambao sio waaminifu. Ndugu zangu viongozi, napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kushukuru tena uongozi wa CRDB kunikaribisha na kwa zawadi ya hundi ya kiasi cha shilingi bilioni 100. Japo mmenikabidhi hapa, mimi hii si yangu. Nataka na mimi nimkabidhi hadharani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ikajenge wodi ya wagonjwa kwenye hospitali ya Dodoma. Na ile wodi nitakuja niikague. Ole wenu hii shilingi milioni 100 ipotee hivi hivi.